Mabinti na vijana limekuwa ni tatizo. Binti unabeba Biblia vizuri, unaenda kanisani, unasali, ukirudi nyumbani unaitoa Biblia yako huko, kama ni mwanakwaya kila kitu chako huko. Ukikutana na njiani, habari za leo nzuri. Una marafiki ambao wa kidunia, hutaki kuwahubiria habari za Yesu kwa sababu unajua ukiwaambia watasema ah, hata wewe, kwa sababu wanajua tabia yako. Na ndio kitu ambacho kinatukosesha sana ujasiri mabinti na vijana, kwamba nikianza kusema habari za Yesu nitamkosa Juliet, nikianza kuhubiri habari za Yesu nitamkosa Pendo. Lakini no, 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 no. Ufalme wa mbinguni inatakiwa ujikane. Bila kujikana, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Bila kujikana huwezi kufanya kazi ya Mungu. Yesu mwenyewe alizarau aibu. Wewe utakuwa ni nani ambao unasema kwamba naona aibu, au yule mwanamke wangu wa zamani ataniona, yule mwanamume wangu wa zamani ataniona? Ya kale yote yamepita, umekuwa mpya, kila kitu ni kipya. Mwambie kabisa ni kipya, usiogope wala usiwe na aibu. Umeamua kumkabidhi Yesu maisha yako, hujasukumwa na mtu, hujafosiwa na mtu, hujalazimishwa wala kung'ang'anizwa wala kupigwa. Umekubali kwa nafsi yako. Yanatokea ndiyo majaribu, kwa sababu kuna mitihani, hasa kwa sisi mabinti. Labda ulikuwa na tabia ambazo sio za kawaida huko nyuma, au kuna maisha ambayo ulishawahi kupitia. Zinatokea changamoto kwamba tunamfahamu, mbona yuko hivi, lakini waambie no, mimi sio wa kale, nimekuwa mpya, nimebadilika. Nimebadilika no, roho mpaka mwili, kwa sababu mwili unazidi kubadilishwa na neno. Kadri neno unavyoendelea kulisoma ndivyo neema ya Mungu inavyozidi kujaa katika mwili. Inavyozidi kujaa ndipo unavyozidi kujua kweli ya Mungu, ndipo unavyozidi kusimama imara. Na ndio maana ukimkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni lazima ukubali kukaa darasani, kwa sababu bila kukaa darasani huna namna yoyote ya kukimbia dhambi, huna namna yoyote ya kusimama katika kweli. Lakini pindi unapokubali kukaa darasani, neno la Mungu linakaa ndani yako, unampa nafasi Roho Mtakatifu. Pindi ambapo unakutana na kishawishi au unataka kukutana na jambo baya, atakuletea neno, kwa sababu tayari neno limekaa kwa wingi ndani yako. Unapotaka kugombana, atakwambia usihukumu, usihukumu, usilipize kisasi. Utaona kabisa nafsi na kushuhudia usilipize kisasi, ni kwa sababu ulilimeza na ukalikubali. Nimelimeza kwamba nimesoma kwamba katika Biblia kwamba usihukumu, na nikalikubali na nikakiri kwenye kinywa changu sitahukumu. Kwa hiyo niwe na uhakika nikitaka kugombana au kitu chochote ambacho kikitokea, roho itanishuhudia. Yaani lazima kabisa itanishuhudia kwamba usihukumu, usihukumu. Kwa hiyo ule msukumo unajikuta unakimbia ile dhambi. Lakini bila kulimeza lile neno ungehukumu, ungepigana. Kwa hiyo hiyo inakupo si kitu kizuri. Ukimkubali Yesu ni lazima ukubali kusimama. Vijana, mabinti, kama umeamua kusimama na Yesu, simama. Yesu atakubadilisha. Usijali kwamba labda nilimkubali Yesu, saizi nina miezi miwili au nina miezi mitatu, mbona imepita hii miezi mitatu nimefanya tena dhambi, au labda nimetukana. No, kinachotakiwa ni ujasiri, kwa sababu pindi unapo mkubali Yesu, unapompokea Roho Mtakatifu, shetani hapendi kukuona, kwa sababu yeye anapenda kukuona ukiwa kule mavumbini, unaendelea kugaragazwa, unaendelea kuishi maisha ya shida, unaendelea kupata shida, unaendelea kunyanyaswa, kunyoshewa vidole kwamba yule kashindikana. Ndivyo anavyopenda. Kwa hiyo anapoona umepata chance nyingine, umemkimbia, umeenda kwenye sehemu ambayo kuna raha, maana kuna raha. Ukishaijua roho, ukishaijua kweli kuna raha, kwa sababu mwili kwanza wenyewe unajiachia, unakopa unaijua kweli ya Mungu, afu ndani yako Mungu anakuletea amani na ujasiri. Hata ukikutana na mtu akakwambia zamani ulikuwa unafanya hivi, unamwambia ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya, tena unakuwa na amani. Mtu hataki kusema, kwa sababu mwanzo unakupo tunakuwa kwenye mitihani, unaletewa mitihani. Kama kuna vitu ambavyo unapenda, kama ni uzinzi, kama ni matusi, kama ni kupigana, utaletewa tuwe na uhakika ni lazima ushinde, ni lazima upambane. Na jinsi unavyoendelea kushinda ndivyo unavyoletewa kubwa zaidi. Kwa hiyo una uhakika kwamba unakupo uko kwenye mtihani. Kwa hiyo sasa pindi linapotokea lile kwamba labda nimejikwaa, labda nimeteleza, kinachotakiwa ni ujasiri, kwa sababu iko tayari ujihukumu. Ukishafanya dhambi, ukishapigana, labda ukishaenda tena umemkiri Roho Mtakatifu yuko ndani yako, umemkubali, ukaenda ukazini, utakosa ujasiri. Lazima tutakosa ujasiri kwenda mbele za Mungu. No, kinachotakiwa ni ujasiri. Sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa kila jambo mimi ni mshindi, Bwana ananishindia. Piga magoti, lia.
Bwana, ninataka kubadilishwa zaidi nawe. Ninataka kusimama katika kweli yako. Sitaki dhambi inishinde, kwa sababu umesema hakuna neno ambalo linakushinda wewe, hakuna lisilowezekana kwako. Ninaamini nafsi yangu hujashindwa kuibadilisha. Ninaamini Bwana hujashindwa kubadilisha maisha yangu. Ninajikabidhi kwako zaidi na zaidi. Ninajikabidhi kwako Mtakatifu zaidi na zaidi. Ninaomba kubadilishwa nawe. Ninaomba unibadilishe, nisamehe dhambi zangu. Kili. Jinsi unavyoendelea kukili, itatokea tena utaenda labda miezi mitatu, minne, mitano ukakosea tena. Usijihukumu, no, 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 no. Kwa sababu Mungu anaangalia msimamo wako, yuko tayari kukubadilisha. Lakini je, kweli umeamua kumkiri? Kweli umeamua kuacha kweli ya kale na kusimama katika kweli yake? Ikiwa tayari moyo wako umeshaweka utayari, umeshaweka kwamba msimamo, ninataka kusimama katika Mungu, uwe na uhakika atakutetea Mungu. Lakini anaangalia, kwa sababu kuna mwingine anaswali anasema kwamba nimefanya jana dhambi, nimeomba Mungu leo msamaha, kesho tena nitafanya dhambi, nitaenda tena kuomba msamaha. Uwe na uhakika ukienda mara ya pili, mara ya tatu, shetani atakuchukua moja kwa moja. Kama ulikopo unazini labda na wanaume wawili, itafikia mahali watatu, utakosa kabisa ujasiri. Kwa utakosa kabisa ujasiri. Uwe na uhakika ukiamua kusimama, simama. Mabinti, vijana, ukiamua kusimama, maana hili linatuhusu sana sisi ambao bado, afadhali ambao ambako kwenye ndoa, hata kama wanazini, Mungu kiukweli anawatetea, kiukweli anawapigania kwa mengi kwa sababu tayari wana ndoa. Lakini sasa changamoto inakuwa kwa mabinti kwamba bani niolewe, unadanganywa kwamba nitakuoa, unafanya hicho kitu, labda mwanamume anampenda mwanamke kwa sababu atamuoa, lakini kumbe mwanamke mwenyewe hana mpango naye. Kwa inatokea. Kwa tuwe makini sana. Mungu azidi sana kututetea. Msimamo ndio unaotakiwa. Haijalishi umeanguka hujaanguka, rudi lia, muombe Mungu tena, mshukuru, mwambie nasema asante kwa hili, kwa sababu ninajua unaniandaa kwa thamani, siko tayari kurudi kule, kataa kurudi matopeni. Utaenda hiyo mara mbili mara tatu, mwisho wa siku Roho Mtakatifu atacontrol mwili wako. Uwe na uhakika ukiwa na msimamo atacontrol. Hakuna kitu, yaani kana kwamba hata ukimwona mtu akipita mbele yako au akikusemesha labda dada habari za saizi, kwa namna yoyote ya kukutega zaidi zaidi utamsikitikia, kwa sababu Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unapenda unaanza kuchukia. Yaani unaanza kuchukia kabisa, labda changamoto itakuwa kwenye hasira, na kwenye hasira ana namna ya kubana kinywa. Akishaona kwamba hapa kuna ugomvi au kutaenda kutokea ugomvi, pengine usiku anaweza akakuotesha, kama kweli wewe neno liko vizuri ndani yako, atakuotesha kila kitu ambacho kinatokea kesho, kwamba jiandae, kuna mtihani mbele yako, jiandae. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kesho kuna mtihani, kesho kuna jambo la kuniuzi, kesho.